Naam, kama kawaida, kama dawa, tunaelekea katika mwisho wa mwaka 2024. Tuko ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju. Tuko maeneo ya Kiwalani. Niko na wanangu hapa, tumekuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Hawa kama unavyoona, hawa bwana ni ndugu zangu watafutaji, wako maeneo hapa kama unavyoona, tuko ndani ya gereji, ni washikaji zangu kabisa. Tumekuja kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Je, washawahi kusikia UTT? Wana ufahamu gani kuhusiana na UTT? Mufti, kwema?
Salama kaka.
Mama wasemaje?
Asi fresh.
Mimi naitwa Ali Upuju, sio naitwa nani?
Mimi naitwa Fadhili man.
Fadhili.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Kamkubwa hapa unaitwa nani?
Enoki.
Enoki. Ndugu yangu hapa?
Bija Mpola.
Nani?
Bija Mpola.
Bija Mpola. Okay, kamkubwa hapa?
Suleiman.
Suleiman. Kamkubwa, sogea basi, sogea. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dokta.
Dokta. Okay, sawa sawa. Ndugu yangu unaitwa nani huko? Feruzi. Okay. Kama umetoka kusikia majina yao, tuko hapa maeneo ya Kiwalani ndani kabisa ya gereji. Hawa bwana ni mafundi, fundi magari. Lakini kikubwa nataka tuweze kupiga nao story mitatu kuhusiana na namna gani kwamba wanafahamu masuala ya uwekezaji. Je, washawahi kusikia UTT inahusika na nini hasa? Kamkubwa umesema unaitwa?
Fadhili.
Fadhili.
Ndio.
Labda nisimame. Fadhili, ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT?
Ndo kwanza mara ya kwanza naisikia sasa.
Na ndo kwanza mara kwanza unaisikia.
Ndo kwanza naisikia.
Okay. Kamkubwa hapa?
Mimi nishawahi kuisikia.
Ushawahi kusikia? Labda katika kutaka kuisikia huko, ushasikia labda inahusika na masuala gani?
Isikia inahusika na masuala ya uwekezaji wa fedha kwa njia halali kabisa, ambayo kama mna kikundi, kama mna watu kadhaa, mnaweza mkahifadhi hela sehemu salama kabisa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Ushawahi kusikia ndugu yangu?
Hapana.
Kamkubwa hapo ushawahi kusikia?
Bado bado.
Bado. Kamkubwa huko?
Bado bado.
Bado hujawahi kusikia eh? Okay, sawa sawa. Kama alivyotoka kuongea hapa kaka mkubwa, unaitwa nani?
Suleiman.
Suleiman alivyotoka kuzungumza kwamba inahusika na masuala ya uwekezaji. UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kuwekeza, si tunazungumzia kwamba naamini Fadhili wewe umeoa au una mwenza wako.
Ninaye kweli.
Ehe, naamini kwamba sometimes huwa anakwambiaga labda mme wangu au Fadhili, naomba nisaidie ile kila Ijumaa. Huwa unanisaidia 10,000 au kuna ile kila siku, si ndivyo? Hata nyinyi wafanyabiashara huku kuna wale wauza chakula mama ntilie wanachezaga michezo, utasikia kwa siku ametoka mtu. Ile michezo yao wanacheza vile kwa ajili ya malengo yao. Kuna mtu anacheza mchezo, mfano mathalan shemeji yangu kwako, unahisi anacheza mchezo kwa ajili ya malengo gani? Kuna kodi, kuna ada.
Kuna kodi, kuna ada, kuna vitu vidogo vidogo, mahitaji yake binafsi.
Kwa maana yake yupo katika kikundi au yupo katika mchezo kwa ajili ya kuweka hela kidogo kidogo, endapo unaweza kukuta kwa mfano mwisho wa mwaka mtu anakuja anapokea pesa ndefu kwa ajili ya malengo yake, si ndivyo? Unaweza kukuta mkubwa hapa labda ana mtoto, si ndivyo? Anaweza kaa anaweka hela kidogo kidogo ile akiba yake kwa ajili ya malengo yake ya baadaye. Unaweza kukuta ada, unaweza kukuta kuna kodi, unaweza kukuta kwa mfano labda kuna mtu anataka labda anunue gari, anataka kujenga, lakini anaona kwamba akiwa na pesa anatembea nayo mfukoni, anaweza asifikie malengo yake. Kwa hiyo issue ya UTT ni kwamba ni taasisi ambayo iko chini ya serikali, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Karibu sana kama mkubwa. Inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kuwekeza maana yake ni kwamba ile akiba yako unakuwa unaipata, unaweka hela kidogo kidogo, umeelewa, ili uweze kufikia malengo yako. Umeelewa? Sasa labda Abduli, hapo hapo tunaendelea, au sio? Kwa UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakuna utofauti kati ya hivi vikundi ambao wanacheza labda wakina mama, si ndio, na upatu, na uhakika hata nyie mnaweza kukuta saa nyingine hapo ofisini kwenu kuna baadhi ya watu mnacheza kwa siku labda jamani 5,000 5,000 au 10,000 10,000, kuna mtu labda anataka kutoka, si ndivyo? Lakini hiyo yote mnakuwa mnafanya hivyo kwa ajili ya kila mtu aweze kuweka hela yake, ili mwisho wa siku unaweza kukuta baada ya mwaka wewe Fadhili unakuja kupokea labda milioni, na hakika ile milioni wewe unakuja kuifanyia kazi katika malengo yako sehemu husika, umeelewa, uliojiwekea. Lakini mwisho wa siku kuna utofauti kati ya vikoba au upatu na UTT. Kwanza kabisa huku kwenye vikoba au michezo, huku sio sehemu salama. Sidhani kama hamjawahi kusikia watu wanadhulumiana. Sule, hujawahi kusikia?
Mimi nishadhulumiwa kabisa.
Yaani wewe mwenyewe ni muhanga manake.
Muhanga 650,000.
Ilibidi upokee 650,000.
Hapa hapa ofisini.
Mwisho wa siku ikaje mjumbe kakimbia?
Wamenishona afu wengi wanangu.
Yani maana yake wao uliwachangia lakini wao hawajanili.
Wote nimewachangia, wote. Hela zao nimewapa. Ilikuwa 5,000 5,000 sijui kila siku. Fresh hela yangu mimi.
Kila mtu ana changamoto.
Blaza kama mazombi shwa.
Kila mtu kakimbia.
Hakuna, kila mtu kayayuka.
Na mwisho wa siku ukija ukisema uifuatilie.
Yaani huku tunacheza imani, unamweka Mungu mbele, sio kwamba kuna usalama zaidi, kwa sababu hapa unaweza ukacheza mtu akakimbia na hela, huna la kumfanya, kwa sababu ukicheki mwanao, rafiki yako na
Ukipeleka polisi kesi ya madai
unakuta unaweza ukampeleka labda brother hapo, unaweza ukampeleka brother, inakuwa haifai. Wengi unakuta washikaji zako, kwa unakuta hela unacheza, unakuwa una si sehemu salama, unamweka Mungu mbele.
sio sehemu salama.
Lakini huku mara nyingi ukicheza michezo ya huku hela yako umeiweka rehani.
Okay.
Kwa kama unapata kama hiyo UTT sehemu salama, unaweza ukaweka hela yako, unaweza siku labda kunakuwa una sheria zake, unaweza ukaipata hela yako kwa uhalali tofauti na huku.
Okay, sawa. Labda hapa mimi nataka niweze kuongezea kutoka kwa Suleiman jinsi alivyosema. UTT AMIS kwanza kabisa ni sehemu salama. Maana yake unawekeza pesa yako iko sehemu salama. Ushafahamu? Pili, yani UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali. Ushafahamu? Kupitia Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Lakini kingine tatu, UTT unaweza ukatoa pesa yako muda wowote pale endapo ikitokea changamoto, endapo utakuwa umeipata. Katika huu michezo, labda nikuulize Fadhili, mkiwa mnacheza michezo unaweza ukachukua hela yako muda wote?
Hapana, sio kwa muda unaohitaji wewe.
Sio kwa muda unaohitaji wewe.
Unaohitaji wewe.
UTT ukiwekeza hela, mfano mathalan umewekeza hata baada ya miezi miwili, miezi mitatu, wewe ukapata changamoto, una uwezo wa kuchukua ile pesa yako. Ushafahamu? Inategemea na mfuko gani ambao umewekeza. Unaweza kuchukua ile pesa yako muda wowote. Kuna pesa yako ambayo unaweza kuchukua ndani ya siku 3, kuna pesa yako ambayo unaweza kuchukua ndani ya siku 10 za kazi. Lakini vile vile leo hii hapa unahitaji pesa yako kutoa UTT ikifikia labda wewe katika simu yako, kima cha chini ambacho unaweza ukatoa ndani ya muda huo kuanzia milioni 2. Sio, unanielewa? Yaani kwa mfano wewe labda katika akaunti yako ya UTT kuna labda milioni 50 au kuna milioni 10 au kuna milioni 5, unataka utoe milioni 3, maana yake mpaka uende ofisini. Lakini ndani ya siku za kazi, maana yake siku 3 za kazi au siku 10. Ushafahamu? Lakini unataka kutoa kuanzia chini ya milioni 2, unatoa muda wote. Yaani hapa Fadhili umepigiwa simu nyumbani kuna changamoto, una uwezo ukavuta pesa yako UTT, ushafahamu? Mwisho wa siku ukatuma nyumbani. Jamani, changamkieni hiyo. Sio, unanielewa? Wewe je, kusikia kuna changamoto zozote katika masuala ya nini sijui vikoba nini?
Changamoto zipo. Mimi mwenyewe washanishona, wamenishona sana tu.
Hii.
Sio mara moja wala mara ya pili. Ni kama mara tatu hivi nahisi washanishona.
Lakini kwa nini ulikuwa ukomi tuseme?
Sikomi kwa sababu unajua sometimes ile unachukulia easy kwamba hawa si wanangu. Ya leo yapite, anakupiga tarehe, mwanangu subiria tarehe fulani, tarehe fulani. Kwa unashangaa siku zinaenda zinaenda, mwisho wa siku kwa sababu ni washikaji unasamehe, maisha mengine yanaendelea. Lakini huku washakutia hasara lakini.
Okay. Okay.
Ndio hivyo.
Sasa basi mimi nipende kuweza kuwasanua kiujumla kabisa kupitia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS ni kwamba sehemu salama ya uwekezaji ni UTT AMIS. Kwanza kabisa wewe pesa yako ukiwa unaiweka iko sehemu salama. Pili, unaweza ukaitoa muda wote unaotaka. Si umeelewa?
Wewe.
Hakuna mtu ambaye anaweza akakupigia simu, bwana Fadhili, leo hujatoa. Inawezekana huu mtaani kwenu kuna wale ambao mnaocheza hata hapa. Mtu akiwa hana maana yake si atakuwa anakimbia kimbia, hana. Lakini UTT leo umekosa, unaweza ukasubiri, unaweza ukakaa kesho, unaweza ukakaa kesho kutwa, unaweza ukakaa mwezi mzima. Ukipata unapeleka hela yako. Sio, umeelewa? Hiyo ndio tofauti wa UTT na hizi sehemu nyingine. Lakini cha mwisho kabisa, UTT AMIS, ile pesa yako ambayo unawekeza, labda turudi kwa Suleiman. Suleiman, ile umesema ilibidi upokee shilingi ngapi?
650,000 na nusu.
600,000? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, UTT AMIS faida yake nyingine ni kwamba endapo ukiwa na pesa yako umeiwekeza mwaka mzima, labda tunaassume Suleiman mwisho wa mwaka ilibidi labda aje kupokea milioni, si ndivyo? Amewekeza mwisho wa mwaka inabidi apokee milioni. UTT AMIS wanakuja wanakuongezea wastani wa faida ya 12% katika ile hela yako uliowekeza. Yaani kwa mfano kama Suleiman katika ile kikundi chake ilibidi apokee milioni sasa, si ndio? Endapo angekuwa amewekeza hela UTT, maana yake 12% ya milioni 1 kiasi gani? Maana yake tunazungumzia 120,000. Umeelewa? Kwa maana yake ungekuwa huku katika kikundi chenu ungepokea milioni na faida, ungepokea milioni au ungepokea na nili pungufu ya milioni.
Lazima iwe pungufu kwa sababu na wao si wanakuwa wanachukua kiasi chao pale ambao wanashika ile hela. Kwa hiyo huwezi kupata kama hela ni milioni, inakuwa mna kima ambacho yule anaoshika, sijui ndo anaitwa nani, kijumbe.
Okay. Yule anayeshika pesa kijumbe.
Yeye kama anachukua 20,000 au 10,000, kwa si milioni, lazima upate pungufu kwa sababu yeye ndo anahifadhi ile.
Wewe unapata pungufu. Na ukute labda wale ambao waliokimbia hawajatoa toa, akakwambia nina changamoto labda hivi na hivi, unaweza ukajikuta umepata hata 600,000.
Sasa unaweza kukuta unapata hata 600,000 au vinginevyo usipate kabisa ile. Yani bora kama mnacheza mnaambiwa hii hela ni kiasi fulani, kama kakwambia nimekusanya ipo nusu, Bora uchukue kwanza ile nusu kuliko kasema nivute subira, labda asubiri wale wengine awachangia kulete yote, ukakosa kabisa, ikawa lawama mara mbili, nitakupa kesho, nitakupa kesho, ndo hiyo.
Unaweza ukakosa kabisa. Okay. Sasa hapo mimi naweza kukusanua nikuongezee. Endapo Suleiman ungekuwa unapokea labda milioni, maana yake mwisho wa mwaka UTT wao wanakuja wanakuongezea asilimia faida ya asilimia wastani wa faida ya asilimia 12 kwa kile ambacho ulichokiwekeza. Ambapo kwa mfano kama ni milioni, maana yake wewe ungeweza kupokea milioni na shilingi ngapi ile tulosema?
Inakuwa ni kama ni faida yake ni kama 120,000.
120,000. Kwa maana yake 120,000 jumlisha milioni inakuwa ni milioni 1
Yeah. 120,000 kama milioni 120,000.
laki na 20.
Ewa.
Lakini ungekuwa katika kikundi kwa mfano wote wamekutolea kijumbe achukue 20,000, maana yake unapokea milioni 1 kamili.
Lazima upokee milioni 1.
Kuna faida inaongezeka?
Hakuna faida utayopata.
Hakuna faida. Lakini kwa umeona utofauti wa UTT na hii sehemu nyingine, si ndivyo? Maana yake huku unapata mwisho wa mwaka wastani wa faida ya asilimia 12 kwa kile ambacho ulichokiwekeza.
Mimi naomba nikuulize labda nyie UTT AMIS mnapatikana sehemu gani na ofisi zenu zinafanya kazi kwa muda gani?
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sisi ofisi za UTT AMIS ziko jengo la Sukari House Posta. Kama utakuwa labda umefika, kama kuna mtu ambaye anaweza kaa anajua, wewe ndugu yangu unajua unaweza ukawa unatembea sana mjini. Jengo ukifika Posta kuna jengo linaitwa Sukari House. Tuko ground floor, kuna first floor and second floor. Ukifika pale floor ya chini ground floor utakutana na maofisa wa UTT ambao ni kama wanafanya kama customer service pale, umeelewa? Kwa ukifika pale wanaweza wakakupa elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya uwekezaji. Wewe kama ni mfanyabiashara, wewe labda kama ni baba, UTT kuna mifuko mbalimbali. Kuna mfuko ambao unaweza ukaja ukamwekezea hata mtoto, kuna mifuko ya watoto, umeelewa? Kwa ajili ya malengo yao, umeelewa? Namfungulia mwanangu mfuko wake kwa ajili ya baadaye uweze kuja kumsaidia, umeelewa? Kwa hiyo ukifika pale Sukari House utasaidiwa. Na ukifika pale, kitu cha kwanza kabisa, endapo fomu za UTT kujiunga ni bure, ila wewe kima cha chini cha kujiunga na UTT maana yake ni 10,000. Na hiyo 10,000 maana yake sio kama inaenda UTT, hiyo 10,000 maana yake inaingia katika mfuko wako moja kwa moja. Maana yake wewe ukifika pale tu unaelimishwa kwanza, ukiwa tayari unagewa fomu unajaza. Ukitoa 10,000 maana yake moja kwa moja inaingia katika mfuko wako, ndo unaanza kuwekeza. Umeelewa? Na kingine inabidi uende na namba yako ya NIDA na passport size, maana yake lazima uweze kutambulika kwamba huyu ni Fadhili, umeelewa? Na vile vile information zake za NIDA hizi hapa. Umeelewa? Nivyo.
Nakushauri kijana mwenzangu, wazazi wenzangu, mafundi wenzangu, wafanyabiashara, kina mama mlioko nyumbani, achaneni na masuala ya upatu, sijui michezo ya vikoba na nini, tuhamie UTT AMIS. UTT AMIS ni sehemu salama ya uwekezaji.
Mimi kama Suleiman yashanikuta, nishacheza sana upatu zaidi ya mara mbili, nishadhulumiwa. Kwa hiyo naelewa kabisa madhara na uzuri wa michezo. Kuna uzuri wake ambapo ukipata watu sahihi, kuna mabaya yake. Lakini uzuri sana uende UTT, unawekeza hela yako na ina faida zaidi. Kwa tutoke huku tuhamie huku, kwa sababu huku ni sehemu salama, afu ni mfuko wa serikali, kwa hiyo vitu vyako ni halali, rahisi kuvipata, tofauti na huku kwenye upatu.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, amkeni, njoeni UTT AMIS, tuwekeze, tufurahie. Sisi wana Spana tunajivunia, tukiingia huku mali zetu tunakuta ziko fresh.
Ziko sehemu salama. Cha mwisho kumwambia shemeji labda. Yes, anacheza sana michezo umesema.
Mke wangu nitamwambia atoke kule aje huku, tuwekeze hela kwa uhalali, tu move kufanya mambo zaidi.
Au sio? Okay.
Mimi kama Suleiman nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS.
Mimi kama Fadhili fundi aka engineer nakutakia kila laheri, natakia heri ya Krismasi na mwaka mpya ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS.
Yes. Up.
Yes.
Yeah.
Mimi kama Dr. Mjuni nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS.
Naam, kama ulivyotoka kuweza kuwasikia ndugu zangu ambao niliweza kuambia tuko maeneo ya Kiwalani, huku tuko ndani ya moja ya gereji kubwa kabisa. Tumekuja kwa wanangu ambao wao ni mafundi kabisa wa magari. Umeweza kutoka kuweza kusikia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kusema kwamba wanaisikia na wanaifahamu kidogo kiduchu kuhusiana na uelewa na elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya uwekezaji, au sivyo? Na kuna ambao wengi waliosema hawaijui, na tuliweza kidogo kuwapa elimu na namna gani jinsi ya uwekezaji, na wameweza kupata ufahamu mkubwa, lakini Mwisho wa siku wataelekea pale katika jengo letu ambalo liko maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Tunazungumzia Sukari House, na nimewaelekeza kuanzia ground floor, first floor and second floor. Wakifika pale tu watapata elimu tosha kuhusiana na namna gani jinsi ya uwekezaji kwa maafisa wetu kutokea UTT AMIS. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju. Natokea hapa hapa UTT AMIS. Niweze kukushukuru sana kuanzia mwanzo tulipoanza mwaka huu 2024. Tumefikia tamati kabisa mwaka 2024, tunaelekea mwakani. Zimebaki siku chache kuelekea mwakani mwaka 2025. Kwa yale yote ambayo tuliweza kufanya mema yachukue. Sehemu ambapo kidogo tunaweza kuwa tumeteleza ni binadamu, au sivyo? Lakini kikubwa sisi tunatoa elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya uwekezaji. Yawezekana wewe, yawezekana ulikuwa hujui, unawekeza pesa yako sio sehemu salama, unafanya uwekezaji sio sehemu salama, lakini Kijiwe Mchongo kikaja kwa ajili yako ili mradi iweze kukupa elimu namna gani bora ya uwekezaji, lakini mwisho wa siku uweze kupata manufaa makubwa katika namna yako ambayo unaiona umeweza kufanya uwekezaji na faida yake ndani yake. Bwana, sisi hatuna la ziada, lakini niweze kumshukuru sana sana Cosmas Mtumbadesi. Tumeweza kutembea sehemu nyingi mbalimbali. Ameweza kupiga picha nyingi kweli kweli. Namaanisha picha za mjongeo. Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdim Mwandila. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Bwana, tukutane mwakani. Bye bye.